Okay, wahi kurudi basi.
Sichelewi mpaka saa 10 nitakuwa nisharudi.
Okay.
Alafu kila kitu kipo kwenye fridge.
Friji. Okay, na mimi utanikuta kwenye friji.
Ushaanza mambo yako, hebu mwache utani bwana. Alafu baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Hii betri shilingi 10,000. Nauza. Nauza.
Sasa Kikwapa, mimi nataka kwenye nini rafiki yangu unavyoona?
Ha?
Hii betri mimi nataka kwenye nini?
Asa una nini? Ha?
Simu yangu haitumii betri kama hili.
Ah, we. Ha.
Kwa hiyo ndio umesema 10,000?
Yeah. Pili 10,000.
Sema mimi hili betri sina kazi nalo.
Aha.
Ila kwa sababu mwanangu nakupa 2,000.
Yeah. Hata kama una kazi nalo unanipa 2,000 unanirudishia na betri yetu.
Basi tubadilishane, mimi nikupe hela wewe unipe betri.
Safi. Safi sana, safi. Mimi nakuaminia sana Masingisa. Amenipa wajirino. Ha, safi sana. Habari.
Kikwapa, umeniuzia 2,000, naomba chenji.
Abe. Sasa mimi ningekuwa na hiyo hela si ningeenda kunywa pombe kwa kajendage. Mimi sina.
Sasa tunafanyaje?
Ha?
Tunafanyaje? Hebu ngoja niangalie hizo 2,000.
Ha.
Sawa.
Haya. Masingisa. Ah. Ah. Ani hapa ni msubiri na hii hela ya okorea. Amenipa hela ndefu hii. Ah, sasa hivi sasa.
Kikwapa. Kikwapa.
Abe.
Ah, muda wote huo.
Nilikuwa nashusha sehemu, nilikuwa nashusha sehemu.
Sikiliza. Tulia. Asubuhi twende tukamalizie kazi bwana.
Wewe mimi leo kazini siendi, nimechoka sana.
Sasa uendi hela yetu sasa sisi tutaipataje leo? Kama wewe hutaki kwenda kazini, hela yetu tutaipataje?
Mimi leo sina hela. Nataka nikale bata. Nenda kwa beach nikale bata.
Ah, kwa sababu wewe una hela, unaenda bata kula kokobichi sijui. Kwa hiyo, si ndio hivyo eh?
Ah. Ah.
Sasa kwa taarifa yako.
Ah.
Ah. Sawa. Sasa kwa taarifa yako. Mimi kazini siendi na hapa stoki, tutaka hapa hapa tuitumie hela mpaka iishe.
Aha. Ah. We, anakwambia ni nani? We, kazini tunaenda. Shika. Kazini tunaenda. Na hela mimi asiendi kutumia. Tunaenda kazini tukamalizia kifusi, fumbavu.
Sema nini?
Ah.
Tepe lishatangulia. Ili dude tumelisahau jana. Ndio uje hivyo, sawa?
Haya.
Eh, sio haya. Ah, umekaa kama umezaliwa siku ya giza.
Inakuwaje?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Safi.
Sawa.
Karibu.
Asante. Kwani hujamuona? Wewe pika.
Ah? Sasa nipike mmenioa. Ah? Mmeniudhi sana leo.
Ehe, alafu nimekumbuka sasa. Unajua nini washikaji? Ah, Kevi noma.
Ah?
Yaani nilicho kifanya leo katika safari zangu zile za hapa na pale. Mara huku stendi nikakutana na mtoto mdogo mdogo hivi, yani kiko fulani kimodo kimodo fulani hivi. Basi kakimbisha mwanangu, nikakijaza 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 nikakijaza.
Ah, we nyosha maelezo.
Kikajazika.
Ukakujaza ni gunia.
Hivi Kizito. Si unatuchukuliaje kwa mfano?
Silinyosha maelezo, ulinyosha maelezo ili.
Yaani sasa tuandikie mate wakati namba ipo. Eh?
Sasa hayo ndo mambo.
Tulieni nikuonyesheni.
Weka mziki tusikie.
Ah. Acha maneno.
Demu nikukubalia wewe.
Kasema chenyewe ninakiatoji.
Tulia wewe.
Mbwa mbwa mbwa.
Hebu sogea hapa, sogea sogea.
Ongeza sauti.
Yes, nice.
Halo?
Halo?
Nani?
Ah.
Umemsahau mimi Kizito.
Mimi sema.
Ambayo niko pa namba pale stendi.
Umekosea namba.
Ah?
Angalia namba vizuri bwana.
Gonga gonga gonga.
Hilo demu ulipata bwana.
Ah, we, hebu we mshikaji gonga. Gonga.
Mbwa.
Ni fupi, ni fupi. Ah, sorry, mtongoze mrefu.
Halo?
Halo?
Halo? Safi. Ushamsahau mara hii jamani?
Nipo kwenye gari natokea Mwanza naenda Dar chuo.
Kwenye gari unatoka Mwanza unaenda da chuo. Sasa, je, una mwenyeji yoyote hapa? Da?
Wala niitoe wapi mi mgeni huko.
Ah. Basi unaonaje mimi nikiwa mwenyeji wako?
Mi naogopa kupigwa huko.
Utapigwa na nani? Katuko wewe peke yako.
Aya bana, mi nikifika nitakujulisha.
Okay. Pamoja, usisahau, bye.
Wala usijali, bye.
Sasa huyu ndo mwenyewe. Huyu ndo mwenyewe. Unajua hii mitandao sasa hivi unaweza ukamtafuta mtu fulani.
Wewe na frafra kiberiti.
Wewe Kizito.
Kiberiti.
Kwa hiyo mwanangu wewe unatuona.
Eh?
Kama mwanamke umemtongoza jana, leo yuko Dodoma, ina maana amepaa au imekuwaje?
Eti. Eti. Ah, Mwanza amesema wewe namba ripoti.
Huyu babake si nani pale Dodoma, yeye ni mbunge sasa, alienda kwa tiketi ya ndege.
Kwa hiyo na wewe ukaunganisha.
Mtoto ana hela huyu, umeona hivi hivi.
Okay.
Mnajua washikaji, mimi sielewi kabisa yani. Hivi anafanya issue gani?
Kiukweli usingeuliza wewe, ningeuliza mimi. Maana simuelewi hata kidogo.
Subirini nikwambieni. Yaani mimi nina imani kabisa. Hiki kitoto kichawi, maana tangu kije nyumbani hata wiki akijamaliza, huwezi amini. Sasa hivi ana kisponsor pa mjini, yani kisha ana kijimbuyu chake kimemkumbatia, yani anaishi kwa raha na mustarehe. Sisi wa hapa aka kama unavyotuona hivi, hatuna mbele wala nyuma.
Hivi nyinyi yaani mnashindwa kujadili vitu vya maana, eh? Au ndio kilicholeta mjini? Ah? Ah? Sasa wewe kwanza sisi tuna kifusi tunadaiwa, sawa?
Usiniambie hivyo mimi.
Ah, wewe. Nasema mmeniudhi sana, mmeniudhi.
Masingisa siku hizi amekuwa kibenteno, nataka kuniambia.
Aka! Mimi sijazungumzia tena, msinishirikishe kwenye umbea wenu. Mimi niacheni na shughuli zangu.
Lakini wewe John, mbona si ya kwako, mbona hatuongei?
Embu tuachane na hayo mambo, tufanyeni vitu vya msingi.
Wewe usiniudhi, usiniudhi sawa. Nikukuta tu hapa kijiweni. Ha, mmeshindwa kujadili vitu vya maana, mnakuwa kama watoto wa kike, mnakuwa wambea wambea tu hapa. Ha?
Kiasi hiki eh?
Hamna, sio mbali sana.
Sawa sawa kukaa eh?
Karibu.
Mambo? Safi. Nilijua tu. Oh, mimi niko zangu kwenye basi naelekea zangu huko da, sina mwenyeji yoyote. Nilijua tu kuwa unanidanganya.
Kwa hiyo wewe kila mwanamke unayemuona hapa barabarani ukajua kumdandia eti? Unajua mimi ni nani? Au unadhani kwa mfano nilivyokupa namba siku ile ukajua basi kiurahisi rahisi tu ushanipata kwa tu?
Hivi kwa taarifa yako, mimi nikae nikuwazie wewe eti nikufikirie wewe? Mimi nimekuja tu hapa kukuangalia, je, huyu ni nani? Ni yule yule? Kwa kujishembendua kwako, kwa kujishaua shaua, yani kujifanya wewe sijui ndio nzuri sana, malaika kwa sana, kumbe hauna lolote, hauna mbele wala nyuma.
Mcheke mtoto wa marehemu nyie. Kwa mje kilichokuleta hapa ni nini? Kuja kuniangalia. Haya, umeshaniangalia tayari. Unataka nini?
Sasa
Umeshindwa kufanya kazi zako za msingi, kuwaza, hey, nimtafute Queen, sio nini na nini, inahusu baba.
kwa taarifa yako, hebu muangalie msichana mwanamjalana we. Iwe mwanzo na mwisho ukome kunifuatilia. Lione chefu limekushuka kade la kicheni pati. Hilo. Ah!
Kwa kama mimi nilivyokuambia, mimi nakutaka. Ha, nataka uwe mpenzi wangu kwako.
Kwa haraka haraka tu hivyo jinsi ulivyo.
Ha, wewe mtoto mzuri, mtoto mzuri hivi. Wewe unaona ugumu uko wapi? Ha? Mtoto jito kama Misamo Beto.
Hebu nipotezeage mie. Wanipotezea tu muda wangu hapa.
We. Kwa serious basi, mimi nipo serious. Ha?
Hata mimi pia naye nipo serious na mpenzi wangu, nitakuweka hapo wewe.
Ha? We. Mimi najua hauna kabisa. Mimi najua kwanza angalia mtoto. Yaani tutaendana mimi kirefu we alafu we mrefu zaidi.
Ama kweli haya ni majaribu.
Ha. Kwanza mimi sitokusumbua sawa. Kwanza mimi mwenzio. Ah, sitokusumbua. Kwanza mimi siangaliagi mechi za Ulaya, naangaliaga za Tanzania tena mara moja moja. Sawa? Yaani tena na kwa mara moja moja hadi mpira wa Yanga na Simba, sawa? 4 3.
Ushubwada.
Ah? Wewe nikubalie. Ah?
Kubali. Kiasi kabisa. Nakuona. Hivi saluni umegoma kwenda kabisa?
Sikuwa sawa.
Kwa nini?
Mchocho.
Ah, we acha tu. Yaani ninapokuwa naye nasikia raha. Eh.
Kama kweli kweli mkubwa wake wewe.
Ai. Oh. Ai.
Bora acha baibu sasa.
Kizito.
Ah.
Nafasi. Wa Kizito.
Sasa mbona uongee umepoa?
Ah, kumbe. Hata kumbe ulinikataa kwa sababu ya hili li jamaa hili.
Hebu mheshimu shemeji yako bwana.
Ah, ni mheshimu kitu gani? Mtu mwenyewe mfupi eti shemeji.
Baby. Nani wako?
Rafiki Yangu kama ndugu, yani huwezi amini.
Ndugu, unafahamu si ukoo wetu tupoje? Tuna marafiki kama nyinyi watu wa Kongo nyinyi. Ha? Ha. Tena mnikome. Sasa mmefanana kama hiki chenyewe hiki. Tena unikome. Sawa, mnikome.
Baby.
Pole kapiga.
Eh?
Umzoe akili zake sio nzuri.
Yule rafiki yako siku hiyo eti nimekutana naye pale.
Kafanyaje?
Kuna siku fulani kwa natoka kwa rafiki yangu mmoja hivi, matembezi yangu tunatembea. Nimemwona kichafu chafu.
Sasa siku ndo alikuwa kaoga. Sasa akiwa mchafu hadi mwenyewe namsahau.
Na leo kawaje?
Hapo katoka kunawa.
Eti ananiambiaje? Mimi nakupenda.
Sasa kwa sababu gani hujamkubalia?
Nimkubali. Kwa hiyo ningemkubalia eh.
Mimi mwenyewe nilikutania mtoto mzuri kama mkubalia yule. Yaani katika vitu ambavyo unavyovitaka, bora hata nikufumanie na mtu mwingine, sio kitu kwa kama kile. Hivi John, kwa nini unakuwa mkatili na mnyama kiasi hichi?
Kwani mimi nimefanyaje?
Hivi kwa sababu gani ukiona hapa mtaani kijana kajiokotea dodo lake, yani wewe unataka kulimwagia mchanga na unajua hali kuwa kabisa yule ni demu wa Masingisa?
Hivi yule ni demu wa mshikaji?
Hilo jibu.
Haya. Lakini Kizito, unajua hali yangu.
Na hilo ndio lilionileta hapa. Najua hali yako, wewe ni mgonjwa tena unaumwa ukimwi.
Yaani kifupi ni hivi, mimi yule mwanamke simuhitaji. Yaani kiufupi yule sio demu wangu na wala simuhitaji. Siku naenda hospitali kufuata dawa, ndio siku ambayo nimekutana naye kliniki. Na pia ni mwanachama mwenzetu.
Kwa hiyo unataka kuniambia naye Masingisa anashiriki mbio za vijiti?
Kamuulize.
Hey! Umeona? Si umemuona?
Si mke wangu yule.
Hilo swali jibu.
Kizito. Sasa amefuata nini hapa?
Alikwambia panauza chapati, biskuti, pipi. Hapo ni hospitali kama nilivyokuambia, wanatoa vidonge vya ukimwi hapo watu walioathirika. Mkeo kaathirika. Wanaumwa wote wenzako kule nilipokuonesha kwanza ndio wanakaa pale juu walipojazana jazana. Sema wanatoka mmoja mmoja. Sasa umeathirika na ukimwi, umeathirika. Shauri yako. Unaona mwenyewe umezoea mwenyewe. Huna shaka wala wasiwasi. Unatawala.
Sasa Kizito, nafikiri usipozoea inakuwaje ndugu yangu?
Naona maeneo yako ya kujidai haya. Mimi hivyo sijawahi kuvijuaga. Nasikia tu mtaani. Kwa hiyo sijali. Alafu mimi si mwanao. Nivione. Na mimi mvijue kidogo, sije ikao. Kwa hivyo inaonekana vitamu.
Kizito.
Sema nini? Tuachane na pande kwa vizuri. Nimwambie swala langu. Unajua tulipoongea nimeenda kumfikishia Masingisa zile taarifa. Yaani hayuko sawa kabisa kiakili, kimawazo, mpaka nahofia kumpoteza. Yaani akija akifa sasa sijui nitafanyaje hapa.
Unajua Kizito, ili jambo sio jepesi wala sio rahisi kama unavyolifikiria. Mimi najua tu kwa namna moja au nyingine, kwa mara ya kwanza lazima atajisikia vibaya na hatajisikia vizuri.
Fika kiafya na kiakili pia. Lakini mimi naamini kwamba atakuja kukaa sawa.
Sababu mwenyewe nishaongeaga naye aelewi. Ila kwa sababu wewe pia mwenyewe unayo hali mtazoeana. Najua ndege wafananao ndo wanaruka pamoja. Huwezi ukamkuta njiwa na kunguru wakaruka wataibiana makinda.
Napenda sana masiala. Labda mimi niseme jambo moja Kizito. Kuna kipindi naamini nikikutana naye atakaa sawa tu. Pindi nitakapokutana naye nitamshauri, nitamwambia aje hospitali, angalie afya yake. Pia atakapopima na kugundua afya yake, basi taratibu nyingine zitafuata. Kama tutakuja tutaanza naye kliniki, basi tutakuwa naye pamoja na ninaamini atapata darasa, atakuwa sawa tu.
Sasa kwa mfano wewe hapo ulipo sasa hivi unajisikiaje? Jisikiaje yani? Je, unaumwa umwa au uchovu uchovu sijui?
Zito bwana. Ni hali yangu sasa, nitashinda, unafikiri nitajisikiaje? Inabidi nizoee. Kwa hiyo nishazoea kabisa.
Ah, Joni. Kwa hiyo tukisema hizo usitishe ndani yake itakuwaje? Si nitakusahau.
Au ni mambo ya ki nani zaidi, ya kiutaalamu zaidi.
Naelewa unanenepa. Shavu dodo Joni.
Vipi? Kwani kuna tatizo?
Brenda, sura yako haifanani na moyo wako Brenda. Unajua fika kama umeathirika.
Baby, unapata wapi haya maneno?
Bora ningehalisiwa. Mboni za macho yangu zimekushuhudia ukichukua vidonge hospitali Brenda. Brenda. Sasa mimi ni mfu hai.
Baby, baby, naomba unisikilize. Ukweli ni kwamba mimi kweli ni mwathirika. Lakini nilishindwa kukuambia ukweli. Nakupenda sana. Niliogopa ningekupoteza. Nakupenda.
Unajua Masingisa, wewe ni ndugu yetu. Pia tumeishi kwa muda mrefu sana. Na sidhani kama tunakuwa tunafurahi ukiwa katika hiyo hali. Mimi naamini hiyo ni hali ya kawaida kabisa. Kikubwa ni kutokujikatia tamaa. Jambo la msingi, twende hospitali ukacheki afya yako. Hebu jaribu kunitazama mimi Masingisa. Nina zaidi ya miaka 5 niko katika hii hali. Wapo watu wana afya zao, wana hali nzuri, lakini bado wanazoofisha afya zao na hawako vizuri kabisa kiafya.
Hapana John. Hilo ni swala gumu sana ndugu yangu. Yaani naona ni sawa najihangaisha tu. Sema cha muhimu kama inawezekana hivyo vidonge unavyoenda kuchukua hospitali, naomba tu tunakunywa wote.
Bwana, usizungumze hivyo. Mimi naamini ukienda hospitali ndipo tutakapopata majibu yote. Lakini usijikatie tamaa kipindi ujienda kumuona dokta.
Yaani ninachoamini mimi, huwezi kudumbukia kwenye moto afu utoke mzima. Lazima utaungua tu. Siko salama ndugu yangu.
Masingisa, hivi rafiki zako wanatuonaje? Huko ndo kunaitwa kujikatia tamaa. Sisi bado ni washindi. Sawa?
Sidhani kwa kweli.
Jitahidi. Sawa.
Kwanza nikupongeze kama kijana kuchukua maamuzi ya kuja kuijua afya yako. Unajua kujua afya ukiwa kama kijana ni jambo la msingi sana, japo vijana wengi hawapendi. Labda umejiandaa vipi kupokea majibu yako?
Dokta, mimi niko tayari kwa jibu lolote.
Masingisa, majibu yanaonyesha huna maambukizi yoyote, labda tu yawe malaria, typhoid, lakini damu yako iko salama.
Dokta, hapana. Haya majibu mimi sio yangu. Labda inawezekana umechanganya majina.
Mbali na vyeti nina elimu ambayo ilinifanya mpaka nikapata vile vyeti. Siwezi kukupa majibu ambayo sio yako. Siwezi kuipotosha jamii. Labda kama una maambukizi, nikikwambia una maambukizi, utawaua wangapi ambao kwa vyeti vyangu tu ambavyo nimevilipia shule nikupe majibu ambayo sio yako. Una maambukizi?
Dokta, nadhani kila kitu nimekwambia na unafahamu fika. Nimekwambia nimeishi na mwanamke aliyeathirika kwa muda mrefu sana. Na ushahidi nimeupata sio tu kwa kuambiwa, kwa kushuhudia kabisa hivi akichukua vidonge. Sasa inakuwaje kirahisi rahisi hivi? Hapana. Afu hebu kuwa huru dokta. Mimi nimeamua mwenyewe kuja kupima na nipo tayari kupokea jibu lolote lile.
Masingisa.
We niambie, na lengo la kuja hapa sio tu labda kujua kama.
Masingisa. Masingisa. Usumbuki peke yako. Ni watu wengi sana tu ambao tunawapokea hapa. Sasa bahati nzuri uko peke yako, lakini unakuta wengine wako wawili, mtu na mwenzake. Lakini mmoja anajikuta na maambukizi, mwingine hana. Ni jambo ambalo limekuwa likiwasumbua sana watu, lakini kitaalamu zaidi kupata maambukizi si kwa kufanya mapenzi au kukutana kimwili na mwenza wako akiwa ni mwathirika. Kuna njia nyingi za kupata maambukizi, lakini unaweza ukawa na mwanamke ambaye ameathirika na usipate maambukizi. Inakuwaje hiyo? Maambukizi yanakuja kwa sababu ya michubuko na namna unavyoliandaa lile tendo kuja kufanya na mwenzako. Pale ndo kuna maambukizi. Kwa yaweza wewe ukawa unavifanya hivyo vitu ulivizingatia vizuri, na ndio maana huna maambukizi, lakini yeye anayo. So cha kukushauri, ulichokuwa unakifanya usikiache. Zidi kumshauri tu mwenza wako atumie dawa, afya itakuwa imara zaidi.
Kwa hiyo dokta, niko vizuri.
Uko vizuri. Nikutakie tu pia msisitize mwenzako azingatie dawa, kliniki azidi kuhudhuria.
Nashukuru sana dokta. Kazi njema. Asante.
Simuelewi anaondoka huyu.
Lengo lako la kunileta huku ni kwamba mimi niungane na wewe kwa chama hichi, lakini naona kama imeshindikana. Look what is this? Negative. Unachokiona ndio kilivyo, au uamini?
Masingisa.
Brenda, jaribu lako limeshindikana. Nadhani ulizamiria kufupisha ndoto zangu na kunifanya niwe mfu mtarajiwa, lakini nadhani Mungu ako upande wako. Jaribu lako limeshindikana. Nimepima, niko vizuri zaidi unavyofikiria. Umeshindwa kuniambukiza.
Labda nikwambie kitu kimoja. Be Binafsi mimi mwenyewe nimefurahi sana kwa ujumbe huu ulioniletea. Pia na mimi nitakuwa na amani. Nilikupenda, nakupenda na nitazidi kukupenda. Nikutakie tu maisha mema na yenye amani.
Niambie ndugu yangu.
Safi. Karibu sana Masingisa.
Asante. Kizito. Samahani kidogo, si una kazi hapo?
Niko nakula mbilimbi hapa.
Sawa. Sasa ndugu yangu Kizito, mimi naomba tena ndugu zangu mnipokee kama mlivyonipokea hapo awali. Nadhani nyinyi ndo ndugu zangu. Mnajua thamani yangu kutoka mwanzo. Mnajua wapi mmenitoa. Nimepitia kipindi cha mpito na nyinyi wenyewe mnafahamu. Leo nimerudi tena nyumbani.
Kwanza usijali sana, ani usijali sawa. Tena pole sana. Sema utajiri umekuja na kusepa. Sema mimi nakumbuka kitu hiki kimoja. Ninakumbuka sana nini? Mafoseji yale. Kula kwako. Kumbuka sana mafoseji mimi.
Masingisa, wala usijali. Wewe ni kama ndugu yetu. Alafu isitoshe kila jambo lina sababu. Sawa. Sisi hatuwezi kukutenga wewe. Wewe ni kama ndugu yetu. Kwa sababu wewe haukutoi kututenga sisi hata mara
Hata siku moja.
moja. Mimi ninachopenda kukwambia karibu. Ila nimesahau kitu kimoja. Masingisa. Kama unavyojua leo zamu yako kuingia jikoni kupika.
Zamu, yani zamu, zamu.
Leo sio kikwapa leo.
We, nikome zamika. Sina zamu leo. Hadi kesho kutwa tukutane kesho kutwa. Kwenye mega jadi poki we. Mimi leo sipiki. We. Sipiki. We.
Kikwapa. Tuko sawa.
Sasa hivi kakua, kapunguza.
Nimekuingizia pesa kwenye akaunti yako. Zitakusaidia. Sipendi kukuona ukiteseka. Nakupenda sana. Bye.
Karibu.
Asante.
Masingisa.
Baba.
Karibu.
Shikamoo.
Barabara sana nani?
Igoya. Nyenye.
Digoya. Milimoni.
Ya huko.
Niko na mgotoka.
Shikamoo.
Haya, karibu.
Asante baba.
Karibu chini mayowe.
Asante. Sasa baba, nilikuwa nasema vipi kuhusu ule mkataba wetu?
Mkataba upi?
Ule uliosema nikusaidie kulima karanga, mahindi, vikiwa tayari naweza kwenda mjini.
Hivi bado hujasahau tu.
Hapana.
Ngoja mimi nikwambie, unajua siku hizi kwa sababu ameleta video hapa, ndio maana vijana sasa hivi mnahadaika, mkiona majumba makubwa, magari yale na nani, mnajua watu wanaishi kwa raha sana. Unaona? Ila mimi nikwambie kabisa, mjini vitu vya bure ni hivi, mate yako mwenyewe kimeza na salamu tu, Lakini hata ya ndogo hiyo inalipa shilingi 200. Hakuna kitu cha bure. Hata babu yako mzee Makwiji aliwahi kuishi Dar es Salaam. Lakini nenda kamuulize Sebelega pale. Mwenyewe kachomoa karudi kijijini. Unaona? Na mjini mimi nimeshakaa. Unajua ukiuanza mji unaanza Kariakoo, unakwenda Kigamboni, alafu kuna jangwa unavuka. Ukipandisha pale unaweza uvuke mto, wanaita Mtoni.
Baba dao umekaa kabisa.
Ha, we kukaa sio kukaa tu. Yaani Dar es Salaam nzima ile nimemaliza. Mpaka Zanzibar mimi nimeenda, nilikuwa naenda kwa basikeli nafanya biashara zangu, jioni narudi. Kwa basikeli masaa 3, kwa basi gari masaa 1.5. Tena nikiona biashara mbovu pale Zanzibar naenda Pemba. Jioni mimi niko nyumbani kwangu. Karibu sana.
Basi baba, na mimi nilikuwa naomba uniruhusu niende.
Ah, sawa sukatazi. Lakini uende Berega ukamwage babu yako mzee Makwiji na shangazi yako Aginita. Tafadhali. Halafu mjini bwana, kila mwanamke unayemuona mzuri, sio hapa kijijini. Kila unayemuona mzuri, wenyewe wanapaka sio majipsum, sio ya nini. Unajua gypsum ni nini? Gypsum ipi? Hata nikipaka kwenye nyumba langu bovu hili, inaonekana jumba jipya.
Baba.
Vipi? Masingisa.
Sasa, baba.
Vipi mbona begi?
Baba hapa tayari niko safarini.
Ndio. Ila mwanangu, kama nilivyokuambia kwamba unaenda mjini, lakini maisha ni vita, hasa maisha mjini ni vita. Pigana vita kwa uwezo wako wote. Ukiona umeshindwa, rudisha majeshi nyuma. Unajua vijana wengi wanapata tabu sana mjini, lakini wanaona aibu kurudi kijijini kwao. Lakini mwanangu, mimi nachokuambia kwamba ukimwona beki anarudisha mpira kwa kipa, anataka kuanza mashambulizi mapya. Umeelewa mwanangu? Kwa si vibaya.
Baba mimi nimekuelewa. Ila na mimi nilikuwa na ombi moja babangu.
Sawa, sema.
Kama inawezekana baba, usije ukathubutu kuuza ardhi. Naona unaona wazee wenzako wanapoteseka, wakina mzee Mateso, Masumbuko na yule mzee Majaliwa yule. Naona unaona mwenyewe wanapoteseka wenzio kwa sababu ya tamaa tu.
Mimi siwezi kuuza. Hata mimi nikifa ndo urithi wako, mtoto wenyewe wewe mmoja tu. Sasa isije katokea mjini starehe zimekuzidi, ukaona babangu kafa, ngoja nikauze mashamba nije kutumbua tena starehe. Mwanangu umekufa maskini. Sawa mwanangu, hizi zitakusaidia katika maisha yako ya baadaye, wewe na familia yako utakuja kuoa mwanangu.
Ndiyo baba.
Kweli gamo ngashimleke Mulungu mwache.
Haya baba. Haya nduta baba.
Basi ya kuongoza ya kulinde.
Haya baba.
Ya kudime.
Haya. Haya nduta baba.
Haya mwanangu.
Haya.
Haya.
Sagizia hapo jamani, mfunge mwana.
Sogea wewe.
Halina lolote. Wewe mbona anaponipiga supa?
Hii mimi ndo mwanaume wa wanaume.
Kidume hiki hapa kidume. Yaani wewe ndio mtoto.
Daa mzima wananijua mimi ndo mwanaume wa wanaume.
Mwanaume.
Yaani ukitaka kulijua hilo na kulithibitisha hilo, uliza vita kibiti nani kaizima. Au nimepewa mke.
Sasa sema kwenye mke tu.
Eh?
Mbona hadi pombe walikupa yebo yebo?
Hajajua hivi. Usinichukulie kispoti spoti.
Kizito. Yaani ukimfunga tu nifungie na supa ulionipiga.
Cha mimi noma. Wote mtaani hapa wananijua. Yaani ukilizia hapa magorofani wote wananijua mimi nani.
Ukimfunga nifungie na cha kwangu supa ile aliyonipiga.
Hey, unasemaje?
Wewe. Ndio.
Hivi kwanza unatokea wapi?
Sasa mimi mwenyewe hapa mgeni.
Ah, hebu nyosha maelezo. Mgeni unataka kuniambia wewe mkimbizi? Mbona mkimbizi unalijua ile dude? Na vita wanachezaga sana.
Hapana. Hapana, sio mkimbizi. Sio mkimbizi.
Ila siku ngapi hizi nilipata hifadhi kwa walinzi barabarani huko. Hasa umenifukuza. Sema kaka, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Kama inawezekana naomba unisaidie hifadhi hata siku mbili tatu. Alafu nikipata pa kukaa nitaondoka kama inawezekana, lakini nilikuwa naomba.
Hivi za nani za Masingisa bwana. Alikuwa akija asema afanye hivi. Nasikia. Baby, dumela sabuni. Afikiri kwa ninatoa.
Sikia Kikwapa, hebu jaza tuondoke.
Ali baby, hela ya kodi imeisha. Ha, ni jambo hili. Lilikuwa linadeka. Dume zima.
Sasa ndugu zangu, mimi niwatakie kila la heri. Tumeishi kwa amani na upendo. Naomba upendo huo uendelee pia. Hata hicho kiasi kidogo nilichoachia, naomba mkitunze na mkilinde. Isifikie kipindi mpaka mnakosa hela ya kula. Sio jambo la busara. Nawapenda sana na nasikitika kuwaacha, lakini haina jinsi. Kila liloandikwa liwe lazima litakuwa. Acha nikamwone baba yangu huko kijijini. Nadhani itakuwa narudi, ila sio jambo la kutegemea pia. Kikwapa,
Ya.
nakupenda sana rafiki yangu. Kizito, nasikitika kukuacha. Nawatakia kila la heri.
Kizito.
Masingisa.
Masingisa.
Baba.
Singisa. Ndio wewe mwanangu.
Tuambie.
Hivi macho yako unaota? Karibu, karibu. Yaani mwanangu nimetoka shamba. Nimechoka hapa. Sasa wewe tunatikisha. Unajua nimeota nafukuzwa na simba.
Ndio. Ila baba, kuna kitu ulinidanganya. Uliniambia inaanza Kariakoo, inakuja Posta, kuna hapa na Mbezi, sijui Kimara, Ubungo.
Wanabadilisha majina baba. Wanabadilisha majina.
Na Posta ipo mwisho kabisa huko karibu na bahari, ndio nilichokiona baba.
Kweli eh? Basi wanabadilisha majina.
Itakuwa hivyo, itakuwa hivyo. Kuna kitu kimoja kipindi naondoka tuliahidiana hutofanya, sijui kama utakuwa umefanya, kuhusu viwanja.
Yaani baba huyo sio na wasiwasi, sijawahi kuuza wala kufikiria kuuza. Maana najua mwanangu kirudi, pengine unaweza kuwa na familia, viwanja vikakusaidia hivi. Hivi ulisi hivi. Unaona?
Kweli.
Viwanja vile vya Kibaigwa, Majawanga pale, Gairo hapa, Mtumbatu, Chakwale, Nguyami, Kitange, mpaka Kitange Mpanja, sio sokoni tu.
Mpaka Mhanja.
Sawa baba.
Eh?
Na katika kuhangaika kwangu kuna kiasi nimepata cha hela, nimekuja tufanye biashara moja.
We.
Kweli nilipokuwa mjini baba.
Mwanangu kichwa hiki kichwa hiki. Hiki kichwa hiki. Ah, tena kiamini.
Kweli nilipokuwa mjini baba nimejifunza kitu kimoja.
Mm.
Nyumba za kupanga ni biashara nzuri sana.
Ndio.
Na kama viwanja vipo, kwa kiasi nilichokuja nacho, basi tunaweza kufanya kitu.
Nachokwambia mwanangu hilo wazo, kwa sababu hapa Gairo sasa hivi imekuwa wilaya mpya.
Ndio.
Unaona watu wengi wanakuja, afu ni sehemu ya biashara.
Ndio.
Sasa mwanangu, unaona ndio tutajenga nyumba sawa, lakini unaonaje babako nikapata kamwali kidogo nikaoa kamwali.
Ndio. Baba sasa hivi tena?
Sasa baba mimi nitakaa hivi hivi na mimi damu yangu bado inachemka baba bwana. Yaani hiyo siri yako wewe na mimi nataka nichukue kamwali kadogo. Eh? Eh.
Basi baba hilo sawa.
Mhm. Tukubaliane kabisa.
Ila naomba tulianze kwanza hili langu.
Ah.
Alafu lako litafuata.
Baba kamwali kwanza, kwani kahitaji hela nyingi sasa unajua Kaguru ana hela nyingi bwana wewe. Hiyo hela yako iko pale pale. Mimi natumia hela kidogo tu.
Wewe. Sawa.
Hamna tabu. Da, mwanangu.
Ngoja niangalie baba, nadhani kuna kiasi kidogo.
Eh? Mwanangu una akili wewe. Hii. Wewe ungesoma wewe ungekuwa mbunge kuliko, yaani ungempita nani, ungegombania na Ahmed Shabibi wewe hapa. Ubunge.
Baba kiukweli hela zipo. Hela zipo.